Sana. Ni nini maana yake? Kuna wakati fulani tunaweka matumaini makubwa ya wanadamu kwa wanadamu, lakini tunaambiwa Mungu ndiye kila kitu. Mungu amtegemeaye, tunaambiwa amtegemeaye Mungu ni kama mlima wa Sayuni, wala hatateteleka wala hatatikisika, takuwa imara kama mlima wa Sayuni. Manake ni kusema Mwenyezi Mungu ndiye chanzo chetu, furaha yetu. Ulimwengu wetu umejaa mbigiri, ulimwengu wetu umejaa pia furaha. Tunasema kwamba unatakiwa pia kuwa na muda wa kucheka, upate muda wa kucheka, upate muda wa furaha, upate muda wa kuongea na familia yako, upate muda wa kuhadithia matukio mazuri, sio mabaya tu au yenye historia chakavu. Unapaswa kuwa na muda wa kuwaimarisha ndugu zako, unapaswa kuwa na muda wa kuwapatia matumaini wanako au mke wako au wadogo zako. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi. Kwa hiyo somo la leo ni kwamba ni mambo gani yatakayonifanya niwe na furaha katika maisha. Hiyo ndio somo la leo. Subscribe, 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 share, comment. Ni somo la saikolojia, naita imarika kisaikolojia, namna ya kuimarika kisaikolojia. Kwa hiyo unatakiwa kupata muda wa kucheka, upate muda wa kufurahi, upate muda wa kukaa na marafiki zako, upate muda wa kuongea na rafiki zako, upate muda wa kuenjoy, upate muda wa kudiscuss. Tafuta pia marafiki wa zamani. Kuna wakati fulani tunang'ang'ania marafiki wapya, huku wale marafiki wa zamani wakati fulani hao hao ndio wana mchango wa wewe si kufika hapo, kwa sababu Mungu ndiye akakufikisha hapo, ila wamekusindikiza katika safari. Kwa hiyo kuna marafiki wa kale, kuna marafiki wa sasa, kuna marafiki wa kesho, na kuna marafiki wanaokusubiri uwe rafiki yao kesho. Kuna marafiki wanaotamani wawe marafiki zako. Hao wote ni watu wa muhimu sana. Naomba nirudie kwamba kuna marafiki zako wa siku za nyuma, sio kwamba ndio wamekufanya uwe hivyo, kwa sababu Mungu ndiye akakufanya uwe hivyo, ila hao marafiki wamekusindikiza ili uweze kuwa hivyo. Wamekusindikiza, wamekupatia matumaini, wamekupatia nguvu, wamekupatia hamasa. Yeyote yule anayekupongeza, asafi sana, kazi nzuri, amechangia katika mafanikio yako. Yeyote yule anayekwambia ase, unafanya vizuri, huyo ana nia njema. Hata kama umefanya kiasi cha kawaida, sio kizuri sana, lakini ana nia njema ya kukwambia endelea, utafika pazuri, kesho inang'ara kama dhahabu. Ndio maana wanamuziki wengi akina Bob Marley wakasema everything gonna be alright, katika maana kwamba ni lazima lakini ufanye kazi, utoke jasho, ujishughulishe, upambane sana ili uweze kufika ile kesho yenye maana. Tunasema kesho yenye maana, kesho yenye nguvu, kesho yenye kujitambua, kesho ya utambuzi, kesho ya ushindi. Lakini lazima ufanye kazi. No sweat without sweating. Ni lazima ufanye kazi. Ni lazima mwambie, Mungu, naomba ubariki jembe hili nikalime nipate mazao. Sio Mungu nipatie chakula. Umekaa unalia, unanena lugha mbalimbali, wewe vipindi vyote kanisani ndio wewe wa kwanza, lakini huendi hata kulima shamba, hujishughulishi biashara, hujafanya ufugaji wowote pale, alafu unasema Mungu atatenda, Mungu atatenda, Mungu atatenda, Mungu atatenda. Mungu atatenda wapi bila wewe kufanya sehemu yako? Ndio maana tunasema mara zote yale ambayo tunayaweza sisi, Mungu anatuachia tuyafanye.
Na yale ambayo yako juu ya uwezo wetu Mungu anayafanya yeye. Kwa sasa wewe ukitaka kuyafanya ambayo ni ya Mungu, imekula kwako. Na ukitaka mambo yako ambayo unayaweza yako chini ya uwezo wako yafanywe na Mungu, imekula kwako. Play your part, play your number, cheza namba yako, tumia fursa yako. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ Media ambazo tunapatikana katika YouTube Libe TZ, au andika Simon Liberio, ni padre wa Jimbo Katoliki Kigoma, mwandishi wa vitabu 15. Ningesema kwamba kwa hiyo unapaswa kutenga muda wako na marafiki zako. Unapaswa kuonesha kwamba wao sio furaha yako, lakini pia elewa kwamba cheo ni dhamana na sio umiliki wa watu au umiliki ardhi au umiliki rasilimali. Unapopewa cheo hupewi kwa ajili ya kufurahishwa au kupozwa nafsi, bali unapewa dhamana kwa ajili ya kuleta maendeleo, tarajio. Wapo wanafalsafa, ndugu mpendwa mtazamaji wa Libe TZ Media zetu, ni kwamba mara nyingi wapo tunawapata wanafalsafa wengi wameandika vitu vingi kuhusu maisha, vyanzo vya furaha. Kwa hiyo tumesema ni amani. Ni amani, utulivu, amani, utulivu, tranquility of the soul. Hivyo vitakupatia amani. Kwa hiyo msingi wa maisha yetu ni amani. Tungesema kwamba kuna vitu 14 ambavyo vitakupatia amani. Kama tulivyosema, kwanza kumkimbilia ni Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye anayewezesha mambo yote. Kumbuka kushukuru, kumbuka kuwashukuru watu, kumbuka kusamehe, kumbuka kutolipiza visasi. Tatu, cheka, pata muda wa kucheka, pata muda wa kuwa na marafiki zako. Walau siku isipite kabla hujacheka. Furaha ni zaidi, kucheka na furaha ni zaidi ya pesa ulizonazo kwenye akaunti, kwenye benki. Namba 4, jitahidi kuwa na mahusiano mazuri na marafiki zako. Namba 5, jipatie muda wako wa kuwa mwenyewe, wa kuwa mwenyewe. Namba 6, kila jambo unalolifanya lifanye kwa furaha. Mtakatifu Teresia wa Kalkuta anasema hakuna jambo dogo hasa kulifanya katika upendo. Mtakatifu Teresia wa Kalkuta anasema hakuna jambo lolote dogo endapo utalifanya kwa upendo. Alafu tunaambiwa jitolee muda kwa ajili ya wengine, jitolee muda kwa ajili ya wengine. Furaha ni nini? Jitolee muda kwa ajili ya watu wengine ina maana gani? Ni pale ambapo misiba imetokea, nenda shiriki kwenye msiba. Na misiba fulani nakumbuka nimeshashuhudia, wale wananzengwa, wale wanajiita wananzengwa, Wasukuma wanalifahamu hilo neno wananzengwa. Ni wananzengwa, basi yani tungesema majirani. Huyo bwana kwenye misiba alikuwa hahusiki, hachangii chochote. Nakumbuka ni mikoa miwili nimeshuhudia mambo hayo. Basi kwenye misiba ya majirani yuko bize, anatuma michango tu. Basi bwana, siku ya siku akafiwa na yeye mwanaye. Alipofiwa na mtoto, Wale majirani nao wakawa wanapeleka michango, wanapeleka mchele, wanaondoka. Nakwambia hata kaburi lilichimbwa kwa pesa na yani wajomba wa marehemu ndio walichimba kaburi hilo na wakakodi watu fulani wawalipe pesa waliokuwa wanatoka nje ya familia hiyo. Kwa hiyo volunteer your time, jipe muda, wape muda watu, muda wako utumie, wape watu pia kwenye muda wako, yaani muda wako pia washirikishe muda wako majirani zako, marafiki zako, hata maadui zako. Lakini maadui zako usiwape nafasi katika maisha yako, wakakufahamu kila hatua, kwa sababu kuna watu na viatu. Kitu kingine, pata muda wa mazoezi, pata muda wa mazoezi, piga push up 20, rukaruka kamba nini kidogo, sio lazima uende barabarani ukagongwe na magari. Namba 9, epuka kulaumu watu, epuka kulaumu watu, epuka kulaumu watu na epuka kujilaumu mwenyewe. Namba 10, chukua muda wako mwenyewe utafakari. Nenda kanisani, nenda msikitini kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mpagani, nenda chini ya mti fulani tafakari, chini ya jiwe fulani tafakari na Mungu wako. Namba 11, soma habari, fuatilia habari, ulimwengu na kwendaje, ulimwengu na matukio. Fuatia habari, matukio. Namba 12, pata muda wa kutosha pia kupumzika. Namba 13, kula vizuri, chakula kizuri cha afya, usijibanebane. 14, jambo la 14 ambalo litakupatia furaha, usijilinganishe na mtu yeyote. Basi nikutakie kila jema. Endelea kutazama televisheni yetu, TV yetu online, Libe TZ Books, tuweze kwenda pamoja. Subscribe, share, like page yetu hii, alafu tembelea channel ya YouTube nimekupatia hapo ili tuweze kwenda pamoja. Mungu akubariki sana, asante sana. Nikutakie kila jema. Ukipenda kujifunza lugha ya Kiarabu, channel ya Libe TZ ndio hii hapa. Hapa ndio umepata kuweza kujifunza vitu. Ukipenda kujifunza mambo ya dini, saikolojia, falsafa, utaweza kujifunza hapa. Mungu akubariki sana, asante.